Nguvu zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tuseme sote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, oh, hakuna, hakuna mwenye ishara
Kubwa
kama wewe,
kama
ewe Mungu. Sema hakuna, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe, kama wewe Mungu. Sio kwa majeshi
si kwa majeshi
wala silaha, Bwana ni kwa Roho,
wala silaha, ni kwa Roho
Sio kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho,
si kwa majeshi wala silaha, ni
giza
Nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa ni kwa jina
kwa jina la Bwana Yesu.
Sema nguvu za giza sema zimeshindwa
Nguvu za giza zimeshindwa
ni kwa jina
kwa jina la
Bwana Yesu. Nguvu za giza
nguvu za giza
Bwana zimeshindwa
zimeshindwa
ni kwa jina
kwa jina la
Bwana.
Yesu.
Bwana, nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa ni kwa jina
kwa jina la Bwana Yesu.
Jina la Yesu lina baraka. Jina la Yesu ni la baraka. Jina la Yesu ni la baraka. Jina la nguvu zo, jina la Yesu ni la baraka. Sema jina, jina la Yesu ni la baraka. Sema jina, jina la Yesu ni la baraka. Oh, jina, jina la nguvu zo. Oh, jina la Yesu ni la ushindi. Sema jina, jina la Yesu ni la ushindi. Sema jina, jina la Yesu ni la ushindi. Oh, jina, jina la nguvu zo. Oh, jina la Yesu ni la mamlaka. Jina, jina la Yesu lina mamlaka. Oh, jina, jina la Yesu lina mamlaka. Oh, jina la nguvu, jina la nguvu zo. Oh, jina la Yesu ni la ukombozi. Jina, jina la Yesu lina ukombozi. Sema jina, ni la ukombozi.
Jina la Yesu
Jina la nguvu,
jina la
nguvu zo. Oh, jina la Yesu lina baraka. Jina, jina la Yesu ni la baraka. Sema jina, la baraka.
jina la Yesu
Oh, jina la nguvu, jina la nguvu zo. Oh, jina la Yesu linasamehe. Jina, la Yesu linasamehe.
jina
Sema jina, jina la Yesu linasamehe.
Bwana kwamba tunasema ni asante.
Lord, we thank you, Jesus.
Ni asante kwa sababu ya jina la Yesu lililo na mamlaka, lililo na nguvu, lililo na uwezo.
How we bless your name. How I thank you, Jesus.
Na jina la Yesu ambalo tunalitegemea mchana wa siku ya leo ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo, kwamba wasio na nguvu hulikimbilia na wakaweze kupokea nguvu.
Oh God, thank you, wonderful. I bless you, Jesus, Lord. How I bless my Father,
Wasio na uwezo hulikimbilia jina la Yesu na wanaweza kupokea uwezo. Wale ambao wamelemewa waweza kulikimbilia hili jina la Yesu na wakaweze kuinuliwa.
my Father, how I thank you. How I come to your throne of mercy with thanksgiving, Master.
Mwambie tu Bwana kwamba tunakutukuza mchana wa siku ya leo.
How I bless your name.
Twalitukuza jina lako Bwana, tunasema ni asante.
You are wonderful, oh God.
Ni asante kwa sababu ya jina hili, jina hili lenye mamlaka, jina hili lenye nguvu, jina hili lenye uwezo, ambalo lina nguvu, ambalo lina uwezo.
I thank you, Lord. Worthy to be praised you are. Worthy to be adored you are. Thank you, Lord. Wonderful, merciful God.
Bwana tunakutukuza Jehova, tunasema ni asante, ni asante kwa mchana wa siku ya leo Bwana, ni asante kwa nafasi hii Baba yetu ambayo Mungu umetupea Bwana, ili tukaweze kusimama mbele zako Jehova.
How I bless your name. How I bless your holy name. I glorify your name. My Lord. Thank you, Jesus, my Father. Thank you, Jesus, Lord. How I bless your name.
Hatuchukulii kama jambo la kawaida Bwana, ila tunajua ni kwa nguvu zako, tunajua ni kwa uwepo wako, tunajua ni kwa mamlaka yako Jehova.
I thank you, Lord. I thank you, God. Thank you, Jesus, my Father. How I bless you, Lord.
Bwana ni asante kwa uhai ambao Bwana umetupea mchana wa siku ya leo Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank God.
Baba, hakika imegharimu mkono wako Jehova sisi kuweza kuwa hai siku ya leo, imegharimu nguvu zako Bwana sisi kuweza kusimama mbele ya madhabahu yako siku ya leo Jehova Jire.
You are great. Thank I glorify your name. You are great, Lord. Our Father.
Bwana, twaombea ibada ya siku ya leo Baba yetu kwamba ikaweze kubalika mikononi mwako Jehova.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ah, because of your greatness, Lord, I thank you, Jesus.
Tunaposimama mbele zako Bwana, wacha dhabihu yetu Baba yangu ikaweze kubalika mbele zako Bwana.
God,
Tunapoinua maombi yetu mbele zako, tunapoinua sifa na maabudu Bwana mbele yako Jehova Jire, ninaomba kwamba yakaweze kubalika mbele zako Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo.
how I love you, Lord. How I love you, Jesus. How we glorify your name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, oh God.
Maana hatuwezi bila wewe Bwana, twahitaji nguvu zako, twahitaji uwepo wako Bwana, ukaweze kutamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa kila mmoja wetu, wale wako mahali hapa Bwana na hata wale wako online Baba yetu, twaomba ukakutane pamoja nasi Bwana. Hey.
My Father,
Oh my God.
thank you,
Ikatalabazekeanda.
Father. Thank
We pray for your presence, oh God.
you, Jesus.
Let your presence reign today. Let your presence reign today, oh God.
My Lord, how I thank you, Lord.
Let your Holy Spirit descend, Almighty King of glory.
Thank you, Lord, because you are wonderful.
All we need is your presence, Almighty Lord.
Thank you, Jesus.
Our desire is that your presence may reign today.
My God. Thank you, Jesus.
Our desire is that your presence will reign today.
Love life. Thank you, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ, we come before you, we come before your throne of mercy, oh God.
Father, in the name of Jesus, oh my God. Father,
We seek of your presence, O King of glory. We seek of the anointing of the Spirit, Almighty Father, that you reign in today's service, oh God, that you reign in today's service, oh my Lord, in the mighty name of Jesus Christ.
my Father, Father, I thank you, Jesus.
Reign, oh my God, reign, reign today, Almighty King of glory.
Thank you, God. I thank
Let the sick be healed by your word. Let there be deliverance by your word. Let there be blessings by your word. Let there be uplifting this afternoon, O King of glory. Not on our own strength, O King of glory, but by your Spirit, O God. Let there be healing this afternoon. Let not on our own strength, O King of glory, but by your Spirit, Almighty God. We call upon your Spirit.
Lord, how I love my God.
We call upon your Spirit. We call upon your Spirit to dwell in our midst. We call upon your Spirit to dwell in our midst. In the mighty name of Jesus. On our own, we cannot do anything.
Thank you, Jesus. Oh, Lord, I God.
On our own, Almighty Father, we are nothing, oh Lord. But with you, oh God, we are strengthened. With your Spirit, we are lifted up. With your Spirit, we can receive strength in the mighty name of Jesus. Reign in our lives, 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 reign, oh God, reign.
Father, Father, Lord, as you reign, Lord, as you reign, Lord, as you are King, oh Lord, you are great, Lord.
That is our prayer, that you reign, oh God, that Is our prayer that you reign, our Father. That is our prayer, that you may reign. Oh, Mashaka Tabazekeana.
Isanta, my Father.
Oh, reign, oh God.
You are good, Lord.
Reign, our Lord. Reign, our Father.
Lord, how we thank you,
Let your presence be manifested, oh God.
Have your way,
Let your presence be manifested, my King.
have your way, Lord.
Let your presence be manifested, oh Lord. All we need is your presence. All we need is your presence. All we need is your presence, oh God. Oh, wacha kila kitu kikapungue Bwana. That you increase, oh Lord, that you increase, oh Lord. That you increase, oh Lord, that you increase, oh Lord. That you increase, our Father. Oh, Masheketele Baganda. Ribaba Zeketele Mazakayanda. Oh my God.
But walk in the rectitude, because it is
Oh my God.
and
Oh Lord.
glorify your name.
Reign in our lives, oh Lord. Reign, oh dear God. Reign, oh dear Father. Twakataa mambo ya kawaida Bwana mchana wa siku ya leo. Ni ombi letu kwamba ukaweze kutawala Bwana. Tawala ibada hii Bwana, tawala maabudu yetu Bwana. Tawala maombi yetu Jehova Jireh Bwana, ili ibada hii ikaweze kukubalika Bwana mbele zako Jehova. Oh. Oh, mazeke telebashakayanda. Mazakatalabayanda. Oh, as we continue to pray, I want us to repent of our own sins and tell God to have mercy. The Bible says that we have all fallen short of His glory. And every time we go before the Lord, we need to have that spirit of repentance, where we just tell God to have mercy, where we just tell God to forgive us of every sin, of every atrocity, of every transgression. Lift up your voice and tell God to have mercy upon you. Repent of every sin, every sin of commission and omission, every sin of your tongue, every sin of your actions, every sin of your thoughts, and tell God to have mercy upon you in the mighty name of Jesus Christ. Oh, mwambie Bwana, tusamehe Bwana. Baba, ninasimama mbele zako Jehova. I acknowledge that I'm a sinner, oh God. I acknowledge that, oh God, we have sinned against you, oh God, by our words, by our thoughts, oh God, by our actions, oh God, by our relations with you, Almighty Father. We have sinned, O King of Glory. And this afternoon, Jehovah Jireh, we acknowledge from our hearts, O King of Glory, that we are sinners, Almighty Father. But you say, oh God, that when we come before you, oh God, and we ask of forgiveness, Jehovah, that you are faithful to forgive us, oh Lord. Father, we come before you as our Father. We seek of your forgiveness, oh God. We pray that you have mercy upon us, oh God. Have mercy upon us, O King of Glory. Your word says, O King of Glory, that when the people of Nineveh, when they stood before you and when they cried before you, Jehovah Jireh, you released your mercies upon them. You had mercies upon them, oh God. Father, this afternoon, Jehovah Jireh, we ask of your mercies, oh God. We ask that you have mercy, oh God, upon us, O King of Glory, as your servants, Almighty God. We seek of your mercies, oh God. Sometimes you have disobeyed. We seek of your mercies, of every disobedient, of every disobedient, of every disobedient. We pray that you have mercy of every disobedient. If in any way, oh God, we have disobeyed your word, we have disobeyed your principles, mighty God, we pray that you forgive us. We pray that you forgive us, oh Lord.
Zikatalamashekeanda. We pray that you forgive us. We pray that you forgive us. Have mercy, O God, have mercy. Oh, dear God, have mercy.
Mercy, Lord, have mercy.
Repent even on behalf of the church.
Yes, Lord.
Every person that is called to serve on this altar, repent on their behalf and tell God to have mercy.
Sisatapa kakata manozara.
To have mercy upon the praise and worship members.
Oh Lord, my Father,
To have mercy upon those who preach on this altar.
yes, oh Lord,
To have mercy upon each and every leader. Just tell God to have mercy. That if there is any one of us who have sinned, that may the Lord not look upon those sins, but may the Lord release his mercies.
have mercy, Lord, because when you call mercy, my Father shall us, oh Lord, in God like us, and reveal to you, Father.
May the Lord release his mercies in the mighty name of Jesus Christ.
Father, Lord, you Lord, forgive her and repent our lives in the name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus, because you are worthy, because you reign, because you reign, because you are mighty, Lord, because you are mighty, because you are good, because you are because of your word, Lord.
Mwambie Bwana, wachilia msamaha wako wa dhambi Bwana. Oh, tukaweze kuombea haya madhabahu yakaweze kutakasika mbele za Bwana, kwamba ibada zote ambazo tunazitoa katika madhabahu haya zikaweze kubalika mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutubu makosa yote na dhambi zote ambazo zaweza kuwa ni zinazuia uwepo wa Bwana. Tumwambie Bwana akatusamehe, tumwambie Jehova akatusamehe.
Now, here we are, because of the grace of God, here we are, we repent it all, In the mighty name of Jesus, repent it all, Lord.
Oh my God. Oh, zikatalabashekeanda. Oh dear God, we repent. We ask of your mercies, oh God.
In the name of Jesus, oh God, Lord, because of your grace, your mercy, so Lord, that is always with us.
Oh my God, oh my Father. If we have disobeyed your word, O King of glory, in one way or another, oh God, we seek of your mercies, oh God.
Your mercy, so Lord, that is always forgiven in each and every sin, each and every day, Lord.
We repent, O King of glory, Jehovah Jireh, my Father, even on behalf of the youths, oh God, as we lift them before you, Jehovah, that if there is any sin that they have committed, O King of glory, oh my God, the sins that they may be known or unknown, oh God, we seek for your mercies upon our youths, O King of glory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Bakara baba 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 yada baba, your mercy, so Lord. Baba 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 kala baba yaba yaba kana
Oh dear God and dear Father, kila dhambi Jehovah Jireh Bwana Baba, ukaachilie msamaha wako in the mighty name of Jesus Christ, my Father.
solo, because you are my God, my God, yes, Lord, your mercy, so God, to be with us in the name of Jesus, my God, my God, my God, my Father, oh Lord, your mercy, so Lord, upon us, upon my life, in the name of Jesus, your mercy, so Lord, to bury us all to Lord, in the mighty name of Jesus, when you are greatest mercy, so Lord, Father, walk with us in the mighty name of God.
We repent, O God and our Father, on behalf of every woman, every man, Jehovah Jireh, that are serving on this altar, Jehovah Jireh. Bwana, kama kuna mahali ambapo tumechafua madhabahu yako Jehova, Bwana, tunaomba msamaha Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Anywhere that we have gone wrong, anywhere that we have done what we ought not to have done, anywhere that we have disobeyed, oh God, as men, as women of this house, oh God, oh dear God, we seek of your mercies.
And we are predestined for greatness, O Lord. We are predestined for greatness in the name of Jesus. Father, we humble our heart to you, Lord. We humble our hearts to you, Father. We humble our hearts to you, Lord. We humble our hearts. We humble you. We give it all to you, Father. Have mercy, we cast out to you. We cast out, Father, we give all
Oh, Zakatalabashekeanda.
we give it all to you. We give it all to you, Lord.
Oh, Ribaba Zeketelemayanda.
Give it all to you, Lord. We give it all.
Oh God,
We give it all.
have mercy, O Lord.
We give it all.
Forgive us, O King of Glory.
We give it all to you, Lord.
I want us to continue as we continue to pray. I want us to pray for the conference that is ahead of us, the ladies' conference. I want us to lift it in the eyes of the Lord. The Bible says That as men we can plan, but the achievement of those plans are in the hands of the Lord, kwamba kama wanadamu twaweza tukapanga, lakini ukamilifu wa mipango hiyo iko mikononi mwa Bwana. Nataka tukaweze kuombea hiyo conference, tumwambie Bwana akadhihirishe, Bwana tu akaweze kuonekana. Tukaweze kuombea the ministers who are coming to minister, that may the Lord hold their hands in the mighty name of Jesus, kwamba Mungu akaweze kugusa mioyo yao, Mungu akawapee neno la wakati wanapokuja. Hawatanena concerning their experiences, but they will speak that which the Lord wants them to speak in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you for the ladies' conference that is a fortnight away, oh God. We lift it before you, Jehovah Jireh, my God. Father, we pray, O King of Glory, that this conference will not just be an annual event, just like any other event, oh God. But, oh Lord, we pray that, oh Lord, your presence may be felt in this ladies' conference, O King of Glory, that your presence may be felt, oh God, in this conference, oh my Lord, in the mighty name of Jesus. Twakataa ukawaida wowote Bwana, twakataa ukawaida wowote Bwana katika hii conference, Jehovah Jireh.
In the name of Jesus, you reign,
It will come with newness, oh my Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Jesus, you reign, oh my God.
Every form of
You reign,
kila form, Jehovah Jireh, ya ukawaida, Jehovah Jireh, kwamba watu wanakuja wakiwa wamezoea jinsi ambavyo tumekuwa tunafanya, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Lord, shall take the lead, Lord, my God. You reign, oh my God. Let your
Oh,
you reign,
thank you for the speakers, oh God,
reign,
whom you have prepared, O King of Glory,
you reign,
to come and speak your word.
my Lord, you reign, you reign.
We lift them before you, Jehovah. Twawainua mikononi mwako, Jehovah Jireh, as they come, O God.
Ba, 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 ba.
Oh, Mashakatalabaganda. Release your spirit upon them, O God.
Ikata mama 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 mama.
Let your anointing cover them, my Father.
Ikapata maleketata masana baba baba.
Oh, Lord, give them the utterances of your word.
You reign at your place, oh God. You shall pour your fresh anointing, the fresh anointing upon
Guide them, O King of Glory. Give them a rhema word. Give them a rhema word, oh my Lord. Give them a rhema word.
that they shall speak of your wonders, O God.
Oh, Shakatalamazekeyanda.
They shall speak of your greatness, O Lord.
Give them a rhema word, my Lord, in the mighty name of Jesus.
They shall speak of your greatness, O Lord. They shall speak of your greatness, O Lord.
Give them a rhema word, oh God.
In the name of God.
We surrender them before you, Jehovah.
Father, even the Lord.
Use them as vessels of honor.
Once of the one, Lord.
Use them as vessels, oh God, to deliver your message to your people.
Lord of God, we are here.
Use them as vessels, O King of Glory, to deliver your message to your people.
We are here, King of Kings. We are here, Lord of Lords.
In the mighty name of Jesus Christ.
We are here, King of Kings, Adonai, Lord.
Father, we thank you, oh God, even for the budget that is ahead, O King of Glory.
We worship you, God. We bless your holy name.
Your word says that silver and gold belongs to you. Silver and gold belongs to you, Jehovah.
Let your will be done, O Lord.
And we pray, Jehovah Jireh, that you may show yourself.
Let your will be done. In that name of God.
Bless us, O King of Glory. Every pledge, we lift it before you.
Seasons of your heart, your servants, O Lord, that shall be ministering, O Lord.
Every pledge, Almighty God, it is in your hands, Almighty Father, in the mighty name of Jesus Christ, O God.
Bring forth your word, O God. Bring forth your word, Lord. That your word in our hearts, O God.
Oh, Zakatalabaganda.
When we shall receive from you, Lord, what you have for us in the name of Jesus.
Oh, Ripo Zakatalabaganda. Oh, thank you, Lord.
In the mighty name of God.
Thank you, Father.
Let the readiness of our hearts, O God.
Father, we bless your name.
That the weather shall be favorable, Lord.
Lord, we bless your name.
Help that the children shall come and time, Lord, to come and hear what you have, O Lord.
Oh God, we call for people in this conference from the north to the south, oh God.
What you are here, Lord.
We call them to come, Almighty Father.
In the name of Jesus Christ, oh God.
Tunawaitisha Bwana wakaweze kukuja katika jina la Yesu Kristo.
And also Lord, they shall be granted, Lord.
Twawaitisha, twawaitisha Bwana, twawaitisha Bwana.
They shall be granted, Lord. They shall come and Worship you, Lord.
Twaitisha watu Bwana katika mkutano huu Jehova.
They shall come and declare of your wonders. They shall come, Lord, of your goodness, my Father.
Oh, mashakatalabaganda
They shall hear, Lord.
eribaba zeketelebrayanda
They shall hearken of your word. In the name of Jesus.
rikenterebosa-katalabashakayanda.
Because you reign, Lord.
Oh my God,
Because you reign, Lord. Because you reign, Lord.
that you will reign, oh God.
Because you reign, Lord.
You will reign, oh my Father. You will reign, O King of Glory. We pray for a good weather, oh God. We pray for the weather that will not be a stumbling block for people coming, oh God.
You reign,
We pray for every department, oh God, that will be working tirelessly for this conference.
you reign, Lord. That we shall grow with wings like eagles.
We pray for the praise and worship team, oh my God.
We shall mount up with the wings like eagles, oh God.
We pray for the ushering team, O King of Glory.
We shall run and never get tired, Lord.
We pray, oh Mashakatalabazekeyanda, for the people who will be working in the kitchen, oh God.
That we shall see of the goodness of the Lord. What you have for us during those days.
We lift them before you, Almighty God.
What you have for us during those days.
Oh my Father.
So great and mighty King of God.
Oh,
So great and mighty King of God.
thank you, oh God.
Lord, we bless your name.
Thank you, our Father. We exalt you, Almighty Lord.
Humble our hearts, Lord, that you may be lifted high, Lord.
We exalt you, O King of Glory.
We exalt your holy name, O God.
In the mighty name of Jesus Christ, O God.
And thank you, Lord.
Oh, Sakatalabashikayanda.
Thank you, Jesus. Father, Lord, we bless you.
Tunapomalizia kipindi hicho cha maombi, nataka tukaweze kwenda mbele za Bwana tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya our bishop. Tuliomba wakati ambao alikuwa anaenda mission kule Canada, na we talked yesterday, she came back and truly the Lord did marvelous. Mungu alifanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo nataka tukaweze tukwenda mbele za Bwana tumwambie Bwana ni asante hata kwa kumpea safari njema akaweza kwenda na hata kumfikisha mahali pale, Mungu kuweza kumsaidia akaweza kuhudumu mahali pale na pia akaweza kumrejesha akiwa salama. Tumwambie tu Bwana kwamba ni asante, maana tuliomba na Mungu akatenda, maana tulimwambia Bwana akatembee pamoja na yeye, na hakika tumeona mkono wa Bwana, tumeona nguvu za Bwana alitembea pamoja na yeye, tumeona Jehova alisimama pamoja na yeye na akamtumia ili akaweze kufanya kazi yake. Tumwambie tu Bwana kwamba ni asante. Mwambie tu Bwana, Baba, tunasema ni asante. Ni asante maana ni kwa nguvu zako, ni asante maana ni kwa mkono wako Jehova.
Asante. Thank you, Father.
We thank you, O King of Glory, when we stood before you as a church, O Lord, and we prayed, O King of Glory, for that mission, Jehovah Jireh.
We bless your name. We give you all the glory. We give you all the honor, Lord. Thank you, Jesus, for your servant job, oh God.
Oh, dear God and dear Father, you have been faithful, O King of Glory.
Thank you for being faithful to her, Lord, protecting her all through.
You have been faithful, our Lord. Umekuwa Mungu mwaminifu, Jehovah Jireh Bwana.
You are being God, Lord Jesus. Thank you, Jesus, my Father.
Umejidhihirisha, Jehovah Jireh. Tunakushukuru kwa sababu ya Bishop Gladys ambaye Mungu ulimpeleka salama na hakika umemrudisha salama.
We bless your name. We give you all the glory. Thank you, Jesus.
Tunamshukuru kwa sababu Jehova, zaidi ya hayo Bwana ulimtumia Jehova, ulimtumia akaweza kuwa ni baraka mahali pale Jehova Jireh Bwana.
Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. My Lord. Thank you,
Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba miujiza ambayo Bwana umeifanya mahali pale Jehova itaweza kuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu Kristo.
my God, Lord. Adonai. My God, my
We thank you, O God,
my soul, my Father. Thank you, Jesus.
and we worship you and we exalt you, Almighty Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Thank you, Father. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you again, we worship you and we honor you, O Lord. Thank you, Father, for your greatness. Thank you for your mercifulness, O God, upon our lives, O King of Glory. Father, we want to thank you for the gift of life and for enabling us to be before you again this afternoon, Jehovah. It is not by our own doing, but, oh God, we know that it is by your doing, O King of Glory. Father, thank you for everyone that is here. Thank you for those who are watching us online, oh God. Thank you for every soul that this voice, O King of Glory, Is reaching, oh my Father. Lord, we pray that you may continue to protect us, that you may continue to be on our side, so Lord. Father, I want to pray, Jehovah Jireh, that this sacrifice and offering that we are offering before you, Jehovah, let it be acceptable before you, Jehovah Jireh, my God. Kwamba ibada hii ya siku ya leo Bwana ikaweze kubalika mikononi mwako Jehova. Ni asante kwa sababu ya kipindi hicho ambacho kimekamilika Jehova. Baba, ni asante hata kwa sababu ya kipindi ambacho kinakuja Bwana, maana tunajua kwamba Baba yetu na Mungu wetu utatunenea Bwana, utanena na mioyo yetu Baba yetu, na kupitia neno lako Jehova maisha yetu yataweza kubadilika Jehova. Your word says that faith comes by hearing and hearing the word of the Lord. Lord, we pray, Jehovah, that as we hear your word, may our faith be built, O King of Glory. As we hear your word, O King of Glory, may our faith be made strong, O God. As we hear your word, O King of Glory, may our faith be lifted, O Lord. Thank you for your servant, O King of Glory, whom you have prepared, O God, as a vessel to come and be a blessing to your people, Jehovah. I pray for her. I lift her before you, Jehovah. The Lord, dear God, you use her, O God, as a vessel of honor, O God, to deliver your word, Jehovah Jireh. We want to thank you, O King of Glory, Jehovah Jireh, for you are a good God and you are a wonderful Father. We thank you and we worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, dear Lord, we pray and we believe.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As we prepare ourselves to hear the word of the Lord, I just want to ask you to prepare your heart that as the minister of the Lord is going to minister, may your heart be ministered to. The Bible says that faith comes by hearing and only hearing through the word of the Lord. And I pray that as the servant of the Lord ministers today, may our hearts or may our faith be built, kwamba imani yetu ikaweze kujengeka. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale ambao tuko online, the Lord bless you so much. Tusiondoke online, tuweze kusikia neno la Bwana, na kama uko na prayer request unaweza tu kaiandika mahali pale chini na tutaweza kukuombea, ama kama ungependa kutufikia, our numbers are always there. You can call those numbers and the Lord will bless you. So I want us to put our hands together as we welcome Pastor Mary, who is coming to minister to us this afternoon. So let's put our hands together as we welcome Pastor Mary to come and be a blessing to us.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord. Nimeokoka mchana wa leo. Namshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Hakika amekuwa mwema kwangu, rafiki wa karibu, hajaniacha. Ahadi zake ni za milele. Kama vile aliniahidi atakuwa pamoja nami mpaka mwisho wa dahari. Nimeona uaminifu wake na anazidi kunipa nguvu siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningetaka tukaweze kuingia kwa neno la Mungu na tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu mchana wa leo linatoka katika Hebrew 4, Waibrania 4, na tutabarikiwa. Hata kama itakuwa refu, tutaachia kule tutawezeshwa na Roho wa Bwana na ingine tutamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Inaongelelea kuhusu neno la Bwana. Katika hii safari ya Ukristo, hakika Mkristo kama hana neno la Bwana hawezi timiza kusudi la Mungu. Kazi ya Mungu inaweza kuwa ngumu sana, watu wa Mungu wakielekezwa na hawalijui neno. Kwa hivyo nilikuwa natizama umuhimu wa kulijua neno la Mungu na lile neno kulichanganya na imani ili likaweze kukufanyia kazi. Mara nyingi kwa sababu hatulijui neno la Mungu, tunachotwa na mambo ya dunia.
Tunayubayuba tunapotoka kwa njia za Mungu na tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna jambo lilikasirisha Mungu sana wakati alikuwa anaelekeza wana wa Israeli kwenda Kanaani, kwa sababu hawakukubali kulishika neno na kulichanganya na imani ili likaweze kufanya kazi ndani yao. Walisahau kule walikuwa wametolewa, walikuwa wanaona tu miujiza ya hiyo siku na wanaiachilia. Ilikuwa inafika mahali wanazoea lile neno kwa sababu halikuwa linawafanyia kazi ndani yao. Kwa hivyo nilikuwa natizama umuhimu wa kulipenda hili neno, umuhimu wa kukubalisha hili neno likaweza kukufanyia kazi ukilichanganya na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa natizama katika Hebrew, Wahibrania 4, neno la Bwana lilikuwa linasema ya kwamba 4, tutaanzia pale 2 tu. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa katika halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta ya kwamba mara nyingi imekuwa tu kama uzoefu. Mtumishi wa Mungu akikuja kwa madhabahu anaachilia neno, na kwa sababu wale watu wanapewa neno hawana imani, linapotelea tu hivyo. Unapewa neno, lakini lile neno halijakusaidia, halijasaidia huduma iliyo ndani yako, halijasaidia mwito wako, limekuja tu likapotelea. Nilikuwa ninaomba Mungu anisaidie na niwezeshe kujua neno la Mungu na ile imani iwe ndani yangu, nikizichanganya liwe linafanya kazi, kwa sababu neno linaweza kosa kukufaa kama haulichanganyi na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa ninaona ya kwamba mara nyingi tunapotea kwa sababu hatuna imani. Every Sunday, servant of God, he is so faithful. Lazima aachilie neno, na hakuna ibada inakamilika bila neno. Kila Sunday anasimama mbele zetu anatupea neno, lakini lile neno halitufanyii kazi kwa sababu hata imani hatuna. Hawa walifika mahali wakazoea neno, wakaona kana kwamba ni kawaida kuwa wanapewa neno na wanaondokea. Na hapo ndipo tumefika kama Wakristo. Unaamini ya kwamba nimeenda tu church, lakini mkitoka kwa ile mlango ukiulizwa ulihubiriwa nini, hauwezi kumbuka. Neno la Bwana ukisoma katika Luke 8, tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anaelekeza wanafunzi wake, akawapea mfano, akawaambia nalo neno la Bwana ni kama mbegu. Mpanzi alienda kupanda mbegu. Sisi kila Sunday mpanzi anapanda mbegu, mtumishi wa Mungu anaachilia neno, lakini lile neno linaanguka kwa miba. Lile neno halina nafasi ndani yetu. Hatujui umuhimu na udhamana wa lile neno, kwa sababu kila neno litokalo kinywani cha nabii ama mtumishi wa Mungu limehakikishiwa ya kwamba limehitimu, limehakikishiwa ya kwamba ni la kweli. Kwa hivyo naye Roho anayechunguza mioyo ya wanadamu anajuanga ya kwamba hii mioyo inahitaji neno la aina gani. Na ndio sababu unaweza pata mchungaji amekuja amesimama hapa, Ameongoza lile neno, ameelekezwa na Roho wa Bwana, kwa sababu kabla uingie katika madhabahu ya Baba, Roho alikuwa amechunguza na kujua ya kwamba moyo wako unahitaji hili. Kwa hivyo nami nimeandaa mtumishi wa Mungu, na ndio sababu nasikianga intercessor ama walinzi wakiomba Mungu ukaweze kumpa mtumishi wako neno la wakati. Neno la wakati ni gani? Neno la wakati ni lile Roho ameandaa. Amechunguza moyo wa Amos, akachunguza moyo wa Mama Abi, akachunguza moyo wangu, akajua ya kwamba hii mioyo imeinama, inahitaji neno la kuwatia nguvu ili wakaweze kuendelea na safari. Hili neno limepimwa na likaonekana ni la kweli. Kwa hivyo kama hutalishika na ujue kila neno limeachiliwa, halianguki bure. Mungu anajuanga sababu ya ule moyo ulilolikuta. Utaishi kuwa empty. Utaishi kukaa katika madhabahu, lakini hakuna kitu unaweza simama nayo useme neno linasema. Nilikuwa ninaona umuhimu wa kuandaa moyo kabla uingie katika nyumba ya Bwana. Uombe Baba kutakaze, aondoe mizigo ya aina yote, ili akaweze kuachilia lile neno na liwe hai, likaweze kufanya kazi. Ukitizama ama ukount kwa mwaka, asubuhi na mapema ama usiku, kila mahali, hata kwa barabara utalisikia neno. Lakini ni mara ngapi linakufanyia kazi? Ni mara ngapi linakusaidia? Unaona tunagaagaa kama wengine wa dunia, kwa sababu hili neno linakaa kwa wingi, lakini halitufanyii kazi. Usiku ukitoka utasikia kwa runinga neno, asubuhi na mapema utasikia lile neno, ukitoka kwenda hata market utalisikia neno. Mbona lisikufanyie kazi? Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma katika hapo chini Hebrew 4 verse 12, neno la Bwana linasema ya kwamba Wahibrania 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao wote, kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzingawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatabua mawazo na makusudi ya moyo. Huo ndio umuhimu wa lile neno. Neno la Bwana likiachiliwa kwa moyo wako, saa zingine linakuja kukukata ili ukae sawasawa na mapenzi ya Bwana. Neno la Bwana li hai, neno la Bwana liko na nguvu. Na hapo chini, hapo ndipo nilikuwa nafurahishwa sana. Neno la Bwana is a discerner, linakusaidia kufafanua mambo. Kama hulijui neno la Bwana utapotea, hata kama unajiita Mkristo, kwa sababu dunia imeyubayuba. Siku hizi unakuta ya kwamba ukienda kila mahali watu wamejichanganya. Diviners ni wengi wanaotaka kukula na hawana mwito. Unakuta watu wanakibiria kwa wale diviners, anakuchanganya kwa sababu hulijui neno, anakuelekeza kinyume na mapenzi ya Bwana kwa sababu hulijui neno. Lakini ukijua neno, you will discern, na huyu mtumishi ananielekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile neno liko hai, hububujika kila wakati.
Linakufanyia kazi, hutapotea. If the word of God is living and active, mbona upoteshwe na wengine hawalijui? Unakuta ya kwamba siku hizi diviners wanakibiria kale sehemu katawaletea manufaa. Ukifanya hivi na hivi utabarikiwa, ukiniletea hii na hii kutakuwa na mabadiliko. Na kwa sababu hulijui neno, wewe unagojaga lile neno linaachiliwa na pasta kila Jumapili. Hauna nafasi ya kujisomea neno la Mungu likae ndani yako. Hata lile neno likianguka Jumapili linaanguka kwa miba. Unadanganywa na unadanganyika. Imefika wakati sasa tukubali hili neno litufanyie kazi. Tukubali kulichanganya na imani, kwa sababu naye Roho Mtakatifu ako kwa sababu yetu. Tukijiachilia ataweza kututia ile nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tusipolijua tutaishi kupoteshwa. Unashindwa kwa nini hawa watu hawakui kiroho? Kwa sababu akitoka nje anaelekezwa enda ufanye hivi na hivi, anafanya yeye mwenyewe kwa sababu hajielewi, amechanganyikiwa. Hata kukua kiroho imekuwa shida. Tunaishi na watu stagnant katika nyumba ya Bwana, na hakuna kitu baya kama Mkristo ako dormant. Ndio aliitwa, sehemu yake iko, amepewa nafasi, lakini hakui, haendelei, na anazuilia kazi ya Mungu iendelee. May God help us. Tujijue sisi ni akina nani. Tukubali neno hili lililonakiliwa litufanyie kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea kuwa ngumu, inaendelea kuwa na ugumu kila wakati, kwa sababu wanaoelekezwa hawataki kulisikia neno. Wanataka kusikia utabarikiwa, pokea, touch. Hizo tu ndizo wanadamu wanataka kusikia, lakini kufanyisha ile imani kazi hawataki. Huduma inakuanga rahisi wanaoongoza, wanaotumika wakikubali neno la Bwana na wanakubali likae kwa wingi ndani yao. Paulo akaelekeza watumishi wa Mungu akawaambia, let the word of God dwell in you richly, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba huduma inaongozwa na watu wanaojua neno itakuwa rahisi. Kazi ya Mungu inakuwa nyepesi wakati mtu anatumikia Mungu akiwa anajua neno. Kila department inahitaji wale wanaoongoza walipende neno na walijue neno. Hata kama wewe ni shemanzi, hata kama wewe kasehemu kako kakutumikia Mungu ni kadogo, penda hili neno because utaweza kudesign. Mungu hawezi akakuteua bila kujua ya kwamba ako na kusudi na wewe. Ndiyo sababu anataka ukaweze kusimama wima na neno la Mungu ili lifanye kazi. Hata kama wewe ni shemanzi, ukisalimia yule mtu anayeingia kwa nyumba ya Bwana, unamwambia praise the name of the Lord. Kama amejichanganya hataweza kuingia kwa yale malango. Tunahitaji watu walio na mizizi ya neno, watu waliokubalika na lile neno na imani linawafanyia kazi. Hakuna sehemu katika utumishi halihitaji neno la Mungu. Uwe wa praise and worship, hauwezi ongoza watu kama hulijui neno. Uwe kiongozi sehemu gani, unahitaji lile neno ili kazi ya Mungu ikuwe rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mambo yote ya dunia itaisha, Lakini hili neno hakuna wakati litaisha. Hili neno ndilo linakusimamisha wakati uko kwa dhiki, wakati unahitaji neno moja tu linatoka kwa hii Biblia. Kwa hivyo ukipenda neno, lile neno litakuwa msaada. Hii ndiyo kioo inayomulikia mwenye haki. Kama huna wingi wa neno, ni nini itakusaidia wakati wa shida? Kama huna neno la Mungu, ni nini itakushikilia katika hii safari? Juzi nikasema umuhimu wa kulijua neno la Mungu, na nikasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye msaidizi na mwalimu, lakini kama huna neno la Mungu hana nafasi ya kuingilia. Yeye ndiye tuliachiwa, lakini anaangalia maandiko, maana haya maandiko ndiyo kioo. Unajua nini Amos? Haleluya! Ili wakati unapolitia lile jina, lile neno unajua linakuelekeza kwa ukombozi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Imefika mahali to glow ama tumajue kiroho, tuondokee hizi mambo za kutolewa unabii. Mungu wetu ni mtakatifu, na unabii wote lazima uwe na foundation ya neno. Unabii mimi sipingi, ni mzuri, lakini kama hauna neno la Mungu haujatoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi jenga uungu ama kingdom ya Mungu na unabii. Kingdom ya Mungu tunaijenga na hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukitizama katika maandiko utaona ya kwamba kuna wengi walipoteshwa kwa kutolijua neno, wakafuata maunabii. Na hapo ndipo tumefika. Unakuta watu wengi wanapendezwa na ule unabii. Mungu amesema, lakini yale mambo unaambiwa Mungu amesema hayajanakiriwa katika Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika 1 Corinthians 14:13 neno 14:3 neno linasema ya kwamba bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Ndio manabii ni mema, lakini kila unabii, soma neno vizuri usikie, kila unabii lazima utoke kwa Mungu na Mungu apige muhuri kwa neno hili, kwa sababu hii ndio kioo yetu. Akisema atakubariki, asema Bwana wa majeshi, na anaweka lile neno. Zile unabii unakibiria zinakuanga na miziki ya neno. Watu wa Mungu wamepoteshwa. Ndio nimekimbia huduma ili niende nitabiriwe. Are you sure? Uko 100%? Kwa sababu naye Roho Mtakatifu ni mgwana. Ile unabii unakibiria kutaka kusikia kila wakati. Mungu amesema hivi asubuhi, lunch time ukienda amesema hivi. Are you sure? Inakuanga na mziki wa neno. The word of God is a designer. Inakupea ufafanuo, unafafanua mazuri na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakujanga kufariji, inakujanga kuwatia moyo na kuwajenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuwa rebuke. Na ndio sababu naonanga hata manabii wa kale kuna wakati walikuwa wanaelekezwa, edeni Nineve, muambie watubu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hivi na hivi, lakini kuna mziki wa neno. Je, kwa sababu unasimama kwa runiga unaambiwa tilia pesa na unabii wa kubarikiwa mwaka huu kufikia. Are you sure?
Bwana Yesu asifiwe. The word of God is a discerner. Inakupea ule ufunuo, unafafanua mambo, unajua ya kwamba na hivi inaandamana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tukaweze kusimama karibu na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunapotoka kwa njia za Mungu kwa sababu hatujui neno. We ukiambiwa enda east unakimbia east. Ukiambia enda south unakimbia huko. Kwa sababu hakuna mtu anataka kutoa lile gharama la kujinyima na kutaka kusikia kwa Mungu. Roho Mtakatifu ili akuelekeze na usikie sauti, lazima ukuwe na ile msingi wa neno. Siye kusikia niliota, ndio waotaji ni wengi, lakini taka kufafanua. Kuna ndoto zingine ni za kushiba sana. Ukikula ushibe sana unaota. Kuna zingine ndoto unaoteshwa na mashetani, fallen angel wako pale. Kuna zingine sauti inasikika kutoka mbinguni, Mungu anakuongelesha. Utafafanua aje kama wewe mwenyewe hutaki kusikia neno, hutaki neno likufanyie kazi? Sidhani kama kuna mtu haotagi, lakini kila ndoto yenye unaota linakuanga tu na kusudi lake. Lingine ni wewe ulikula sana ukashiba, ama ulipitia mahali ukakuta kitu fulani, ile ikaingia kwa mawazo, na hii imepotesha Wakristo wengi. Nilikuotea pasi nikaona hivi na hivi, na labda tulikuwa tumeongelea kukuhusu. Unaleta tu kitu, unaharibu kazi ya Mungu. Ukilijua neno la Bwana, hutapotoka kwa mapenzi ya Mungu, hutapoteshwa na wanadamu, hutatoka nje ya neno la Mungu. Ukiangalia katika maandiko, kuna watumishi wa Mungu waliota na wamenakiriwa katika Biblia. Unabii, kuna wengine walikuwa wanatoa unabii, lakini kuna zingine zilikuwa zinapotesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia utaona kulikuwa na nabii mzee aliyepotesha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamepoteshwa? Kuambiwa nimekutolea unabii, we utaoa kasichana kakode, we unaishi tu kutafuta, kugoja, lakini haikuwa na mziki wa neno. Tukiingia katika ndoto, unakuta wakati wa Musa akina Jane na Jaberi walimdanganya Haroni ili apoteshe maono, ili wakaweze kupotosha watu wa Mungu. Wakawaambia ya kwamba wacha tuombe miungu, kwa sababu ni kama mtumishi wa Mungu Musa alikufia huko. Wakamconfuse. Ni wangapi wameconfusiwa? Ndio aliitwa kwa kusudi la Mungu, lakini kwa sababu hakuwa na msingi wa neno, alifuata tu umati, akapotoka kwa njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoto zinaotwa na kila mmoja. Unakuta aliyeokoka na mwenye hajaokoka, wote wanaota ndoto. Lakini Mungu akitaka kuotesha manabii ndoto, anaelekeza wale ametenga na kuteua. Ukisoma katika maandiko, kuna wale waliitwa walinzi ama intercessor. Bwana Yesu asifiwe. Yatufaa to discern wale wanaotumika kwa ile kazi, wanaaminiwa sehemu fulani fulani fulani. Wengine wanaelekezwa, wanaoteshwa ama wanaongeleshwa, wanaletewa vision, wanaongeleshwa kwa ajili ya kanisa. Hao ndio walinzi. Wanaongeleshwa kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi jichanganya. Eti nataka pasi uniotee. Sasa mtumishi, Mungu atusaidie sana.
Utaota aje mtu akikwambia nataka uniotee? Na lazima Roho Mtakatifu akuongereshe na akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ukitizama wife of Pilato, mke wa Pilato, yeye aliota. Ijapokuwa hakuna mahali amenakiliwa alikuwa ameokoka, lakini akaenda akampa mume wake ndoto, akamuelekeza usidhubutu kuguza yule mtu. Alioteshwa, kumaanisha hakuna mtu hawezi ota, lakini ina depend hiyo ndoto umeota, kwa sababu naye Roho Mtakatifu hutusaidia, liko na mziki wa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akina Danieli, Yusufu, ni wengi waliota, lakini si kusema ninaenda nitoe 500 aniambie unabii ama niotee. Hiyo si neno. Hakuna mahali tunaona hawa watumishi walikuwa wanatoa watu walikuwa wanatoa pesa ili waambiwe ndoto zao. Mungu alikuwa anawaelekeza, anawapea ndoto, anawapa ufahamu, anawaelekeza. Tunapotea kwa sababu hatutaki neno la Mungu na hatutaki kulifanyia kazi. Lile neno hata kama umeisikia linatokelezea hii masikio ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuingie katika Luke 8 na tutabarikiwa. Umuhimu wa kupenda neno la Bwana litufanyie kazi ndani yetu. Luke 8 ni Yesu alikuwa anapeana mfano. Verse 11. Na huo mfano tunaweza anza 10 ama 9. Wanafunzi wake wakamuuliza maana yake ni nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine wa mifano bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu, wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiao hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na shughuli na mali na anasa na maisha haya wasiivishe lolote. Na zile penye unyovu na wema wa mioyo yao husikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa anapeana mfano wa neno la Mungu, umuhimu wa wale wanalosikia neno na utofauti, kwa sababu lile neno likiachiliwa linaanguka kwa mioyo tofauti. Akaelekeza wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba hili neno ni mbegu, na ile mbegu ikianguka kwa miba, yule mtu hawezi stahimili. Likianguka, unaona kuna mifano tofauti alipeana ya kwamba kuna ile neno linaanguka kwa watu wenye walio na shughuli za dunia, Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo nilikuwa ninatizama nikaona ya kwamba mara nyingi sisi kama Wakristo unakuta ya kwamba shughuli na mali za dunia zinatubeba sana. Unakuta kila mtu anataka neno la wakati litimie kwa muda tu, lakini limfikie kwa dakika kama 5, kwa sababu shughuli za dunia ni mingi, lakini lile neno haliwezi mfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba Mungu sana, nikamwambia nisaidie, saidia moyo wangu kila wakati neno lako linaloachiliwa ndani yangu liwe linaanguka kwa ile mchanga wenye rutuba. Bwana Yesu asifiwe, ili likaweze kuzaa uvumilivu. Ukisoma hapo chini neno la Bwana linasema ya kwamba wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni zile mbegu zenye udogo uzuri. Na hapo ndipo nilikuwa ninaomba tujiombee sana ya kwamba ile mbegu yenye iliyorushwa kwenye udogo mzuri, iliyozaa, iliyovumilia, iliyokuwa na unyofu wa moyo kwa wema, iwe ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mara nyingi ujumbe unaachiliwa, lakini ule ujumbe hata hatuwezi fanyiwa kazi nayo, kwa sababu hata hatujui ile mbegu ikianguka, shughuli zinatubeba, mambo ni mengi inatuzuilia. Lakini ni ombi langu mchana wa leo, Mungu atusaidie tuwe ile mbegu iliyoachiliwa kwa ule mchanga mzuri. Wakati wote tunapoachilia lile neno liwe linafikia watu walio na ule udogo, ili kazi ya Mungu iwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga changamoto sana mtumishi wa Mungu akisimama kwa madhabahu kuachilia neno, na wale wanaoachiliwa neno wanatoka kwa ibada na katikati za wiki wanakimbia kwa tunyumba, eti ni huduma, eti wanataka kusikia kwa Mungu. Mbona yule akusikizie na wewe ulipewa masikio? Mungu akekuwa anataka tu yule awe anakusikizia, hungekuwa na masikio. Ungekuwa huna masikio ili awe anakusikizia. Haleluya. Ujumbe kutoka kwa Mungu ili akwambie uzadiki. Mbona wewe ukapewa masikio, ukapewa macho ya kujisomea lile neno, lakini wewe unataka kutegemea mwanadamu mwenye hujui miziki yake imetoka wapi. Ukiingia pale unakuwa confused. Hata ukikaa kwa nyumba ya Mungu unasikia tu kulala, kwa sababu hata Roho Mtakatifu hawezi fanya makao ndani yako. Lile neno haliwezi fanya kazi ndani yako, linaanguka kwa ile mchanga yenye iko na miba. Hata kama mtumishi wa Mungu atasimama 1 hour, hakuna kitu nasikia. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana. Tukubali kukombolewa. Tukubali kujiepusha mambo yenye haina msaada kwa wenye haki. Mungu akisema ya kwamba neno la Bwana ni taa, alikuwa anajua ya kwamba hauwezi tembea bila neno, hauwezi tembea bila mwangaza, na mwangaza ni neno. Ukitegemea mwanadamu awe anakuelekeza, si atakuingiza kwa shimo bila kujua. Unakuta boma nyingi zinaisha kwa sababu ulienda akakwambia na mume wako ako hivi, enda ufanye hivi. Ndoa zinaisha, huduma zinaisha, Ulikuwa umeitwa na mwito mtakatifu, lakini kwa sababu hukusoma neno likukomboe na likufanyie kazi, ile mbegu ikiachiliwa linaingia tu mahala hapastahili. Ndio sababu nakuta watu wengi wamepotea na wengi tunafanya hata wengi wachukie kanisa, kwa sababu hautaki kukombolewa na neno. Wewe unataka kukombolewa na maneno ya wanadamu. Wewe unataka kusikia kwa wanadamu, si kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie tulipende neno. Mungu atusaidie tujenge uungu wetu kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo yenye unasikianga iko ndani yako, ijenge kwa neno la Mungu ili likaweza kukufanyia kazi. Hiyo imani unasikianga ichanganye na hili neno ikaweza kukufanyia kazi. Bila hiyo utaangamia, utapotea njia, kwa sababu kuna wakati wa shida. Kama hulijui neno, hautakuwa na mahala pa kukibiria. Mungu akaweze kuwasaidia na akaweze kututendea mema. Nataka leo nifikishe pale, lakini ni lako ujichunguze, uone ndio hili neno limepimwa na likaonekana ni la kweli. Yale matendo ninatenda yanalingana na neno. Mimi nasikia habari ya nani? Nasikiza Roho wa Bwana, kwa sababu lazima akufafanulie, ama najiongoza na akili zangu. Tumeona ya kwamba the word of God is living and active, is a discerner of the thought. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo neno, hilo neno, hilo neno linafanyanga nini ndani yako? Unalisoma kama storybook ama unasoma liweze kukusaidia? Agano zilizo ndani ya Biblia, unaachilia wengine wapokee zile agano, unaachilia wengine wapokee zile baraka, kwa sababu hutaki kuchoka, hutaki likufanyie kazi. Ni lako usimame wima. Hata kama utakuwa ukisoma chapter moja kwa siku, jikakamue hili neno likufanyie kazi, ili kazi ya Mungu iwe rahisi. Watu wanaopenda neno na kulijua, hata wakimtumikia Mungu, kazi inakuwa nyepesi. Roho anapenya kwa mioyo ya watu, kwa sababu anaingia kwa ile mioyo iliyo na mchanga mzuri. Miujiza inafanyika kwa sababu tumekubali kulijua neno na imani inafanya kazi ndani yetu. Ni mpaka lini tutaishi kuambiwa someni neno, jueni neno la Bwana, wacha na neno la Bwana liwe na sehemu ndani yenu ili mkaweze kukombolewa? Jamii zetu zinaangamia kwa sababu wewe ni mmoja wa wale hawajui neno, na wewe ndiye mlinzi wa ile jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana, tulipende neno na lile neno tulifanyishe kazi na tulifahamu, na ili likaweze kutimiza makusudi yake. Hili neno liko na baraka za aina yote. Ukisikia ni kioo, liko na sehemu zote za maisha yako. Baraka zote ziko hapa. Kwa hivyo tulipende neno na imani tuichanganye kwa neno, ili tukaweze kuwa na safari njema yenye haina masubuko. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama na miguu yetu tujipeleke mbele za Bwana. Tumuombe Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Hili neno linaweza kosa kuwa la manufaa kwetu.
Kama vile umeona katika Wahibrania 4 mstari wa 2, kama hatutachanganya neno la Bwana na imani. Tuombe Mungu atusaidie. Ndiyo ahadi ziko, baraka tumeahidiwa, lakini kama hatulijui neno, hata shetani anapata mwanya wa kutuyubisha kila wakati. Ile kitu ilifanya Yesu Kristo amshinde shetani ni kwa sababu alikuwa anajua neno. Akamwambia neno limeandikwa. Wewe ni wakati mgani unajua neno limeandikwa? Inakupasa ulijue neno ili wakati wa dhoruba, ili wakati wa mateso unasimama na lile neno. Ni neno tu litakukomboa kama Mkristo. Ni neno tu litakusaidia katika hii safari, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako mchana wa leo. Asante kwa neno la wakati umetupa, mfalme wa ajabu, ya kwamba neno lako linaweza kosa kuwa la manufaa kama hatutalichanganya na imani. Nasi twanyenyekea mbele zako, maana mara nyingi tunaangamia kwa kutolielewa neno lako na kwa kutofanyisha kazi imani iliyo ndani yetu. Baba yangu, twabubujika mbele zako kutubu dhambi za udhaifu huu katika jina la Yesu. Ondoa every laziness yenye inatuzuilia Baba kupokea baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa Baba yangu udhaifu wote wa kutosoma neno katika jina la Yesu. Umesema neno lako ni mbegu, tusaidie Baba yangu ili mbegu linaloanguka lianguke kwa undogo mzuri, ili Baba tukakupendeze na tutimize kusudi lako. Bwana, fungua nia zetu ukazitakaze katika jina la Yesu. Takaza mioyo yetu Bwana, ili neno lako linapoachiliwa liwe linaanguka kwa udogo mzuri katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Baba yetu, twaomba ufungue masikio ya kiroho, twaomba ufungue macho ya kiroho kwa wote wanaohudumu, kwa wote wanaosikia, kwa wote wanaoshiriki katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba neno lako ni kioo. Baba, hatuwezi jiona kama hatulijui neno lako. Baba, tusaidie, tuelekeze Baba, ili kazi yako iwe nyepesi. Naombea kila mshirika, rekerezeka robobokae, ufahamu wa neno na ufunuo wa neno katika jina la Yesu, ili lile neno liwe na manufaa. Naomba Baba yangu, imani ikaweze kuchanganya, ikaweze kuongezea neno lako Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukatukomboe. My Father and our Savior, help us we pray in the name of Jesus. Ukaweze kutukumbuka kwa kila sehemu Baba yangu inaowakilishwa mahala hapa. Kumbuka viongozi wote wakalipende neno na lile neno likafanye kazi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Baba yangu wote wanaoitanishwa na dhehebu hii wakalipende neno na kalichanganye na imani uliyoweka ndani yetu, na ili likaweze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa mchana wa leo, twalitukuza jina lako na kusema ni asanti. Bariki yeyote aliyesikia hili neno, wacha likaweze kuwa la manufaa, likamsaidie Baba yangu kuchukua nafasi ingine ya imani katika jina la Yesu. Tusaidie tupokee baraka zako zile umenakili katika Biblia kupitia kulijua neno na kulisoma katika jina la Yesu Kristo. Twaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki na akaweze kuwatenda mema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mbarikiwe na mzidiziwe neema ya kulijua neno la Mungu.